Kwa hiyo mimi natamani awe mwalimu kwa sababu huko aliko kwenda yeye mimi sitamani niende, ila natamani nibaki humu humu niwe kamanda wa Yesu mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana.
Haleluya kanisa. Mimi ni toe nini ambacho sasa ilalo roho yangu. Baba pokea vitu hivi tena uvibariki, ye uvijaze baraka ila roho yangu. Haleluya, tukae. Tukae. Tunaendelea na kikao chetu ndani ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwanza kabla tujaendelea mbele, mimi napenda utangulizi. Waimbaji washika maiki, tuelewane kabisa namna ya kushika maiki. Yaani ili ulizingatie, ukipewa maiki namna ya kuikamata. Wengine wanashika maiki hapa kwenye kichwa hiki hapa. Hiki kichwa sio imara. Sio imara ukishika hapa. Ndio maana wakagundua unashika shika hapa, wamekuwekea mpira huwa. Huu mpira manake mkono usivuke hapa. Haleluya. Hii maiki ukishika hapa hapa unazuia mawimbi yanayovutwa kule. Yaani sauti inaingilia hapa, inatokea hapa, alafu inaenda kule. Somo la bure hilo. Haleluya. Yaani kuna mtu amekuja hapa, huyu mtu ni familia yangu kabisa. Yule ni mdogo wangu kabisa. Anafahamu watoto wangu walizaliwa zaliwaje, wale wa mwanzoni kule wakubwa wakubwa, anajua situation yote niliyopitia kwenye maisha yangu. Amekuwa msaada kwenye familia yangu. Ni wa nyumbani, tumetoka nyumbani pamoja, tumezaliwa bonde moja pamoja. Sasa baba anapokuwa huku Igalako, yeye ndo alikuwa mtoto pekee, akanyang'anya baraka zote za kwetu. Yaani tukampongeza baba, akaacha kutusumbua sisi, kutupigia pigia simu. Yule ni mwepesi, yuko faster. Yaani sisi tunafika alishamaliza siku nyingi. Ametufaa sana kwenye familia ya Mwakatoga. Yaani ni kijana bora. Nazungumza hivi kiukweli, ametukomboa sisi watoto. Wakati mwingine hatukuwa na haja hata kwenda. Tunajua yupo ndugu yetu kule atamaliza. Haleluya. Mtu unampa maua yake, akifanya vizuri unampa maua yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kautangulizi yako mmekaelewa? Kapili. Kapili. Aka kapili, na juzi nilizungumza kidogo. Wewe mtu akisema tuombe, tega masikio. Anapoomba anazungumza nini? Utasikia Baba katika jina la Yesu Kristu. Hey! Akisema Kristu, fumbua macho. Sio mwenzetu huyu. Sisi tunamwabudu Yesu Kristo. Ukisema Kristu, Faulo. Kingine nimesema, wengine wanasema katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Huyo mtu naye sio wa kwetu. Sio wa kwetu. Sisi hatumwabudu Mungu huyo. Mungu tunayemwabudu ni yule tunayesema katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyo ndio wa kwetu. Leo naona wote mna furaha. Tena mna furaha, kumbe leo sikukuu. Hey, leo nitakula. Hey, leo nitakula. Mchungaji ameweka chakula pale leo asubuhi, mama mchungaji ameweka chakula. Watumishi wa Mungu waje kula, mwambie mama umechelewa. Umechelewa mama, tulikotoka sisi matumbo yako nde.
Yule mama amesababisha, naomba apite mbele. Mama, naomba uje mama hapa. Haleluya. Huyu mama ameziwahi baraka. Ana akili mama huyu. Nani kama mama huyu? Mama njoo tu hapa. Kuna watu ni viungo. Mtu akisema kupiga kinanda kunamsababisha anayeimba afanye vizuri. Tena anasahau kwamba sababu ni aliyepiga kinanda. Anasahau. Ukitaka ujue sababu ni aliyepiga kinanda, azime switch aliyekaa pale. Kwaya zinaimba hapa. Unakuta tu hey, hamna. Yaani wameimba beti la kwanza, la pili, anaacha kuimba. Mheshimu ni wanaokaa kwenye vyombo pale. Huyu mama amepiga kinanda. Ukikuta nimefanya vizuri hapa, amepiga kinanda. Asubuhi tumeoga maji ya moto. Huyu mama huyu. Huyu mama huyu sio wa kawaida. Kumbe zile siku ambazo tumeanza semina hapa yeye hakufika, alikuwa anatafuta pesa ya kuwatunza watumishi wa Mungu. Alikuwa anatafuta pesa ya kuwatunza watumishi wa Mungu. Zingepatikanaje? Hey, lazima nimwombee mama huyu. Mama, Mungu akubariki sana. Na kufahamu kwa mara ya pili tena. Baba, katika jina la Yesu, tuna watu wengi shambani mwako kama unavyosema. Tuko wengi lakini watenda kazi ni wachache. Lakini kati ya wachache huyu mama yumo. Amefanya pakubwa kama neno lako linavyosema, awapokeaye ninyi anipokea mimi niliyewatuma. Huyu mama amekupokea wewe Yesu. Amefanya kwa ajili yetu sisi. Sisi ni wakina nani? Lakini kwa sababu tumekubeba wewe, akakuona wewe, akasema mimi nataka nifanye kwa ajili ya Mungu wangu. Bariki Mungu huyu mama. Rudisha vyote alivyovifanya kwa ajili yako. Maana unasema duniani mara 100 kisha uzima wa milele. Naomba vyote uvitekeleze sasa kwa mama huyu. Bariki pande zote za dunia, mashariki, kaskazini, kusini, mashariki. Bariki mama huyu. Kuna familia zake, kuna ukoo wake upande wa babake na wa mama yake. Wakumbuke kupitia sadaka aliyoitoa mama huyu. Kabariki vyanzo vya mapato yake. Kamuongeze maradufu. Hata yeye akashangae, akasema kweli, akaseme kweli kukuabudu wewe ni kuzuri. Ikawe hivyo kwenye maisha yake yote. Kambariki sana mama huyu, ukavitunze vitu vyake. Mfano mmoja ameusema hapa kwamba vimerudi. Kuna watu walikuja kudokoa vitu vyake lakini vimerudi. Hawa watu kilichowapata kinawastahili, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Katika jina la Yesu, kumbuke mama huyu. Amen mama. Mungu akubariki sana. Unafaa. Unafaa mama. Hey, unafaa. Wakisema hufai, nipigie simu. Niwaambie uzuri wako. Hey. Hey. Ehe, mwenye mimi, hebu pita mbele bwana, uwashukuru kanisa. Mwenye mimi huyu, mwenye mimi. Yaani napendeza huko. Nakuwa na shavu, uzee unapungua kidogo. Mungu amenipa mwanamke wa kisasa. Hey. Yeah. Amepita mama mmoja amesema amefiwa na mume wake. Msimuite mjane, huyu mama sio mjane, bado ni binti mdogo sana. Ujane unaanzia miaka 60. Chini ya miaka 60 ujane unatoka wapi? We. Hallelujah. Ulishukuru kanisa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, maana ni yeye anayeweza.
Amen.
Amina. Asante baba mchungaji na mama mchungaji. Asante kanisa.
Amen.
Mimi nashukuru mlivyotupokea. Tumekula, tumekunywa, tumesaza.
Na Mungu awabariki. Pale mlipochota Mungu ataenda kujazia zaidi.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Mungu akubariki sana mama mtoto wangu. Ufike salama pale. Mchungaji anaweza kawa na wivu na mama mchungaji kwamba sasa mbona mimi hawajanishukuru. Jamani, mimi ndio yeye mwenyewe. Yaani mimi ndio mama yule. Sisi ndio tunamshukuru yule mama kwa pamoja. Hii ni familia yangu. Yaani huyu baba na huyu mama wananifahamu. Sio wananijua. Hiyo inakuja sawa sawa. Hawa watu wapo kwa ajili yangu. Kumbe Ilongo mimi nina familia. Baada ya mama na baba kutoka hapa kuhamia Igurusi pale, nikajua sasa Ilongo sina watu. Hey, papo wazazi wangu, Mungu awabariki kwa moyo mzuri, moyo wa ukarimu. Muko juu. Yaani katika hilo Mungu awakumbuke sana. Wazee wa kanisa sina budi kuwashukuru. Yaani mumenifaa, mumenifanya niwe mkubwa, niwe mwingi. Haleluya. Yesu ni mzuri kwa sababu anatufanya wote tujulikane, tujuane. Mimi namshangaa sana Yesu. Hey, yule ndugu yangu yule amekombolewa kwa neema. Familia yake asilimia 99 ilikuwa haimjui Mungu. Lakini yeye amechomoka mule. Sio rahisi. Yaani huwezi kujifananisha yule na mimi. Mimi nimezaliwa humo humo. Yule ametoka kule. Amekuwa kijana mzuri, anamtumikia Mungu wake. Si rahisi. Hata wewe jishangilie. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana. Hawa mama hawa wamesherehesha ibada tangu Alhamisi. Tumeburudika wenzao kupitia wao. Wametuingiza kwa Mungu, wakawa wanatutoa tena. Wanaingiza tena muda, wanatuweka humo, wanatuzamisha. Yupo mwingine na ana tumbo anafanana na yule pale. Yupo. Mimi nilifikiri watu wa aina hiyo, maana wale hata kama nashuka mteremko anakuwa pumzi zinakata. Sasa pumzi zinatakiwa zikate unapopanda mlima. Wenyewe zinakata hata kama anashuka. Lakini bado alishika maiki, anapaza sauti yake. We, hilo tumbo mimi nakuombea ikawe, yani kwa ibada ulioifanya, hii sadaka ulioitoa ya muda wako, ya sauti yako, ya kazi uliyoifanya, ikafanyike wepesi wakati wa kujifungua kwa jina la Yesu. Haleluya. Mchungaji amezungumza vitu vingi. Mzee wa kanisa amegusa kidogo kuhusiana na nilivyokuwa mimi mwanzo. Kweli nilikuwa wa ovyo. Nilikuwa siogopi mtu yoyote. Uwe mkuu wa kituo, uwe nani, mimi siogopi mtu yoyote. Ngatiranga musiku umundu. Nilimwendea mkuu wa kituo cha Mbalizi, nikamwambia we, acha kuwatesa watu namna hii. Acha. Na kushauri bure, acha. Hiki unachokifanya unawatwanga watu na gongo la kutwangia maharage na mahindi, ndio unachokifanya wewe. Kweli hayanihusu, lakini nimeona wakati napita pale. Na kushauri acha. Unaona ndugu zake hawa, ningekuwa mimi naona unavyomtandika ndugu yangu, baba, ningekutafuta nijue unakaa wapi, unaingia ndani kwako saa ngapi. Kiukweli tungemalizana wenyewe, kwa sababu ningeingia ndani kwako alafu ufanye kile kile ulichokuwa unanipigia kule, kile kile ukifanya, nisingekubali. Unajua hawa watu wanasahau kwamba pia wapo kwenye jamii, tunaishi nao huku, hawaishi kule kituo cha polisi, tunaishi nao huku. Lakini nashangaa hawana maono hayo. Haleluya. Napenda kuzungumza uhalisia wa maisha yangu. Mimi kijijini kwetu, mjini kwetu, mimi nimezaliwa manispaa bwana. Kijijini kwetu wapi? Nimezaliwa manispaa ya Mbeya, yani center. Jijini nimezaliwa pale. Yani ni mwanadamu wa kwanza kwa rika yangu, ni mwanadamu wa kwanza kujifunza kuendesha baiskeli.
Kujifunza kuendesha baiskeli. Nikisema baba na mama walikuwa wananipenda sana kwamba lango, yani mtoto wa kwanza anaabudiwa. Yani baba hakutaka mimi niteseke. Mazingira ya nyumbani kwetu, baba ni wa kwanza kumiliki baiskeli kwanza. Sasa baiskeli yake akinipa ilikuwa ni sawa na leo ukipewa V8. Yaani umepewa gari ya thamani kipindi hicho. Baba ndo anamiliki. Ile baiskeli ilimsaidia baba asirudishe mashambulizi kwa mama. Nimesema baba yangu hata kumfyonya mama sijawahi kuiona au kuisikia. Maisha yangu yote na umri wangu wote ni waajabu wale watu. Mpaka leo mama yangu anamuitaga baba, baba. Hey. Nyie. Hey, wale watu bwana wanapendana kiajabu sana. Sijawahi kuona watu wa aina ile, sijawahi kuona. Baba ilikuwa akikasirishwa na mama, tunagundua tu kwamba huku ndani huku huenda sio sasa. Huenda hatujashuhudia. Atatoka baba na baiskeli, mwendo atakaopita nao na baiskeli yake ilikuwa hatari. Hiyo ya pili ilikuwa mimi nikibeba mwanamke kwenye baiskeli nyuma kule, hata kama mlima ungekuwa hivi, simwambii shuka. Sikutaka kujidhalilisha kabisa. Naweza. Wakati ule mlima hata ningekuwa peke yangu ningeshuka nisukume baiskeli, lakini niliyembeba sitaki kujidhalilisha. Ndio tabia ya wanaume. Tumepewa jukumu la kuwapenda na kuwatunza wake zetu. Haleluya. Tunazungumza vya kijinga lakini vinajenga wakati mwingine. Jana nimesema mwadhibu mtoto wako kwa discipline. Discipline maana yake mtoto wako mwenyewe unapomwadhibu ajue unamwadhibu kwa sababu gani. Yaani unamwadhibu kwa kosa gani ajue. Haleluya. Ajue. Wewe umeweka masharti ndani mwako. Nisije nikaona mwanangu yoyote ameweka kijiko au sahani kwenye kiti. Wote wanasikiliza. Baadaye unakuta mtoto wako ameweka chombo au chupa ya chai kwenye kiti, kitenge mezani. Yule mtoto usimchapie kule na kile usitoe kile. Kibebe, mbebe mtoto wako umlete pale. Usitoe. Ehe mwanangu, tulielewana vipi? Atasema mama, tulielewana nisiweke sahani kwenye kiti. Hii mbona umeweka? Najua atasema nimekosa mama. Huyu mtoto haina shida kama utamsamehe siku hiyo, lakini akirudia mara ya pili, mchapie pale pale kwenye tukio. Unapomchapa kwenye tukio ndio adhabu ya discipline. Unamchapa kwa haki. Yaani akiachwa yeye ashangae, kwa nini nimeachwa? Nilisema toto, kipimo kingine cha mtoto, mchape kofi hata kama hajakosa. Kuna mtu ameangusha kifungo hapa kwenye shati lake. Huku vifungo adimu nimemwekea hapa kifungo. Haleluya. Hey, mama mchungaji nimemwangalia hapa nimekuta amekasirika. Anasema suruali tunavaa majarubani. Yaani usipomsikiliza, yani neno la mchungaji, la mama mchungaji ni sheria. Ni sheria. Nimesema unapinga kwa sababu unapomtazama unamtazama yeye. Kumbe nitakiwa mtazame nani? Tazame Mungu. Maana anasema nikakaa kwenu, yani nikafanyika mwili nikakaa kwenu. Si ndivyo anavyosema? Wakati anawatoa wana wa Israeli Misri, anasema ikabidi Mungu huyu sasa ataendaje kwa Wamisri? Kwa wana wa Israeli ataendaje ili awaambie tokeni huku njoni? Anaendaje? Maana yeye ni roho. Ikabidi ile roho sasa ijidhihirishe kwa Musa. Yaani Musa ndio awe kama Mungu kwa Farao. Kwa roho ya Mungu ilipoingia kwa Musa, hakuwa Musa tena. Halo. Akawa Mungu wa Waisraeli Musa.
Tena ili kazi ile iwe nyepesi, akamfanyia msaidizi wake kule kule kwamba huyu kaka yako huyu Haruni atakuwa nani? Nabii wako. Hey, nabii wako. Leo hii wewe unamtazama mchungaji ovyo, mtazame kama Musa. Haleluya. Ngoja nikimbie mara moja nikupangie hapo. Unajua hata tunavyozungumza Pasaka, tunafikiri Pasaka imeanzia kwenye kutoka tu. We, ilianza kule wakati Adamu na Eva wamekosea Mungu, ilianzia kule. Sidhani kama kuna anayejua hapa. Ilianzia kule Pasaka. Kwani Pasaka ni si damu? Damu. Maana damu sababu yani Pasaka ile pakeni kwenye miimo ya milango yenu na kizingiti cha juu, ili huyu anayekuja kuua huyu asidhuru hizo nyumba ambazo zimefanywa hicho. Anapofika pale apite juu. Pita kwa juu, maana yake ndio neno Pasaka. Kwa Pasaka tafsiri yake maana yake pita kwa juu. Lina maana hiyo. Tuzungumze nini? Tuzungumze damu iliyosababisha yule mtu apite kwa juu. Ndio neno Pasaka tu. Pasaka ndio hivyo. Pita kwa juu. Usituzuru, pita juu. Tulisema Kiyunani au Kiebrania pita kwa juu. Wao wanaita Pascha. Hey. Leo kamdaka nitamani tukae hata mwezi. Wakuitika wengi lakini wafikaji sasa. Wafikaji. Tuna vitu vingi vya kusema. Natamani nilivyo na wewe uwe hivyo hivyo. Lakini yule ambaye amehudhuria tangu mwanzo hatafanana na mwanzo alivyokuwa. Lazima kuna kitu kimeongezeka. Unajua mimi sitakulaumu kama leo hauna hicho, kama nitakuuliza umesahau. Vinaanza kujirudia baadaye, hivi vinakujaga baadaye sana. Unakuta tu vinaanza kureload. Yaani vinaanza kama unakumbuka fulani hivi, alafu unakuta pale ulipokumbuka wewe unaboresha zaidi. Na tunaboresha kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio tunaongezeka, tunakuongezekea sisi ni huko. Haleluya. Ni huko tunakuongezea sisi. Tushuhuda mnapendaga. Niseme kamoja. Hey. Yeah. Ha. Yaani Mungu awabariki sana kanisa hili. Kanisa limefundishwa upendo na baba yao. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Wewe sio wa kawaida mchungaji. Ufanani na wengine. Ila si wasemi hao wengine na kina nani? Hao wengine si wasemi. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu katu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Ehe. Kaa hapo baba, wewe kaa tu, hiyo maiki nimekupa, ukae nayo ya kwako. Dada mmoja, binti mmoja anakula pesa za wanaume. Kesho 2000, kesho kutwa buku. Akankamuo. Yaani sio ndugu yako huyu mwanaume, unachukua pesa zake. Nzovu pale Mbeya, Nzovu. Hey. Leo tarehe 5 ya mwezi wa 4 2026. Haleluya. Leo tunaadhimisha kufufuka kwa Yesu. Yaani kufufuka kwa Yesu kumefanya sisi leo tuwe na furaha. Sio mchezo. Damu ya Yesu ndio ikatiki. Hii sawa. Lakini ya wanyama ilifanya kazi kwa muda tu. Na yenyewe Biblia inasema miaka 430 Misri. Hey, wakati wanataka kutoka wakajikuta wamesimama sehemu, geti liko hapo hapo, ila hawalioni. Hawalioni. Baada ya Pasaka tu geti likafunguliwa pwa.
Ndio wakaanza kuona mlango wa kutokea. Tusiwalaumu wa Misri, tujilaumu sisi kwanza. Wakati akili zetu bado hazijafunguka namna ya kuchomoka kule. Mimi nasema mzembe alikuwa ni Mwisraeli mwenyewe. Misri kosa lake liko wapi? Ila upumbavu wa huyu Mwisraeli, akili yake haifikirii kwamba Mungu tunayemwabudu anafanyaga kweli. Wamejisahau miaka 400 utumwani. Miaka 400 sio mchezo. Kama ni mizizi, mizizi imewekwa. Ni vizazi vingapi? Kwa haraka haraka. 4. Zamani hivyo ni vya zamani. Sasa hizi sio 4 mwenzangu. Sasa hivi Dar es Salaam wenzetu ndoa ikikaa miaka 3 wanapongezwa. Wanapongezwa miaka 3 wanapongezwa. Hey! Miaka 3. Sasa umri wa kuishi unakuwaje hapo? Biblia ilisema ni miaka 70 mpaka 80. Panatamkwa hapo ni miaka 2000 iliyopita. Miaka 70 mpaka 80. Ni miaka mingapi? Miaka 2026 imepita. Haya sasa kwenda mbele ni miaka mingapi? Hiyo hiyo. Kama nzi anaishi miaka 7. Yaani anazaliwa, anakuwa, anaishi, anazeeka, alafu anakufa. Siku 7. Sasa hizi naita kwa miaka 30. Amekufa mama yetu pale, yeye amekufa katika Kristo. Achana naye. Kwanza ni mtu mzima, chumvi amekula. Anatosha. Haleluya. Anatosha.
Amina.
Kweli tulihitaji ushauri wake, tulihitaji vitu vingi, lakini sasa mwache apumzike.
Amina.
Na Mungu anachokifanya akigundua wewe sasa usije ukapotea hapa pazuri ulipo, inabidi uondoke. Ina maana kumbe Mungu ametuacha hai, sisi ndio hatujakamilika.
Yes.
Tutengenezwe sasa ili tufanane na walioondoka. Kwa walioondoka tusiwahesabie ubaya. Wenzetu walifanya vizuri, Mungu amewachukua. Sisi sasa na sisi tutengeneze. Haleluya.
Amina.
Tutengeneze. Hey. Miaka 70 mpaka 80. Nataka nikupe kakodi haka. Miaka 80. Okay, siku moja ina masaa mangapi? 24, sawa?
Ndio.
Tuweke 24. 24. 24 maana yake nusu siku ya usingizi, nusu siku ya maisha ukiwa wazi, macho yanaona. Kwa kwenye miaka 80 imepungua mingapi? Ya kwako ambayo uko hai unatazama, iko imepungua mingapi? Imebaki mingapi? 40 ndio unaojivuna nayo, miaka 40. 40 imepungua. Ehe, kuna muda unasema nipumzike kidogo. Umekata dakika 40. Umekata masaa mawili. Umekata, yani hayo hebu tuweke kwenye kupunguza, tukadirie mingapi? 5 eti. Ingalau 5. Ni mingi. Imebaki ngapi? 35. Chooni, chooni, chooni. Dakika 5 5 zile za chooni kwa siku nyingine mpaka wanaenda mara 6. Tutoe mara 6 tuweke kawaida. Mara 2. Dakika 5 si 5. Hey. Tukadirie hizo. Hizo dakika hatuzihesabii kwenye kutafuta maisha. Tuzitoe na zenyewe, tuweke 5, inabaki 30. Inabaki 30 unayojivuna nayo 30. Hiyo 30 sasa tuanze kuhesabu tangu umezaliwa mpaka umemaliza chuo. Sio miaka ya starehe hiyo. Mpaka unamaliza chuo. Kwa kawaida kabisa ni miaka 23. Hebu itoe 23 hiyo kwenye 30 pale, inabaki mingapi? 7. Basi huo ndio umri wa mwanadamu anaotakiwa kuishi, anaoishi alafu anajivuna. Hey! Tena na wenyewe tuweke kwenye matatizo. Ayubu 14 mstari wa kwanza anasema mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, bali ni chache. Tena hizo chache nazo zimejaa nini? Sasa mwanadamu anajivunia kipi?
Si ni afadhali sasa umri huo huo wenye misukosuko sasa uwe ndani ya Yesu sasa. Maana tulisema Biblia inasema kufa nini?
Amina. Ni faida.
Ni faida, kuishi
Ni Kristo.
Hey. Mbona kote kunazungumza kama kote kumekaa vizuri? Kufa ni faida, maana hautaendelea kuona manyanyaso. Na kuishi ni Kristo. Sasa Kristo, watu hawataki kula mboga chungu, hawataki kula na mboga chungu, wanataka iwe mteremko. Mteremko mwenzangu, mmesahau. Baada ya dhambi kuingia, Mungu anamwambia mke wa Adamu, anamwambia wewe, uzao wako utamponda kichwa nani? Nyoka.
Nyoka.
Kuna tabu. Hakuna sehemu raha. Sasa huyu ambaye tayari amemkimbilia Yesu anasema utapita juu ya nge, utapita juu ya nyoka, hawatakuzuru. Je, hauna Yesu? Tena sehemu za joto joto hizi, hao viumbe niliowataja wanakuwaga wengi wengi kidogo. Wanakuwa wengi wengi kidogo. Lakini Mungu anatuepusha. Haleluya.
Amina.
Hatutaki kula na mboga chungu. Kuokoka sio kazi sana, ila kazi kuishi na neno la wokovu.
Amina.
Neno la wokovu. Hey, tumesema Pasaka haijaanzia kutoka pale, Kutoka 12 kwenda, haijaanzia pale. Ilianzia kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 18. Naomba mmoja asome. Tutasoma 18 mpaka 21. Naomba mtu mmoja asome. Nikisema nisome mimi, mtasema huenda natunga vya kwake. Ningesoma mwenyewe hapa hapa. Nataka mtu asome, nataka kusoma, nimpe na maiki kabisa. Nani anataka maiki? Nataka mtu anayejua kusoma kwa point, kwa vituo. Amen. Washa maiki yako baba. Tunarekodi kipindi. Haleluya.
Kutoka 18.
Amen. Kutoka, sio kutoka, sorry. Mwanzo 3 mstari wa 18 mpaka wa 21. Amen. Amen. Mupeleke siege. Hiyo maiki imegoma, nakupa nyingine wewe. Unanifaa sana wewe. Hii hapa. Hii lete huku.
Nasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo 3:18.
Amen.
Neno la Mungu linasema, michongoma na miba kudharia, nawe utakula mboga za kondeni.
Amen.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Amen.
Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Hey, wewe ni mavumbi wewe. Kwa maana umavumbi wewe. Anaambiwa Adamu baada ya kutenda dhambi. Alafu hawaambiwi wawili. Kwa sababu aliyepewa sharti na sheria, usije ukathubutu kugusa huu mti, alikuwa ni nani? Alikuwa ni Adamu. Mwanamke hakuwemo. Na ndio maana mwanamke alipolikwenywa lile tunda, Mungu hakufanya chochote. Alipogusa tu mwanaume ndio aliyepewa masharti, Mungu akamwambia hakika utakufa. Haleluya. Ehe, rudia kamstari yako tena. Umavumbi wewe eti. Kwa baada ya Adamu kula matunda akarudi kwa mavumbi.
Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Ehe. Amen.
Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai.
Amen. Amen. Huo mstari unaofuata sasa, huo ndipo Pasaka ya Bwana Mungu ilipoanzia hapo. Sema hapo baba.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi,
Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi.
akawavika.
Hey. Hiyo ngozi, nyama haikuchi, hakuna damu ilimwagika hapo. Tayari Mungu anaanza kwenye Kutoka, damu haikuwasaidia pamoja na nyama. Lakini kwa Adamu, ile damu ya mnyama ilipomwagika, ile ngozi ya mnyama Mungu akawavisha. Hey. Ingalau walimu wa Sunday school tusikilizanage hapa.
Hapa ni pazuri sana. Wakati Adamu ametenda dhambi, amemsaliti Mungu Adamu, Mungu akashuka. Unajua Mungu anavyotutazama sisi, anaona wote tuko uchi. Wote tuko uchi. Anashangaa wewe. Kwa hizi nguo fupi, hizi nguo za ajabu ajabu, Mungu hazimu. Ila unanitesa mimi naye kutazama. Tunavaa ili tusitiriane sisi, tulindane sisi. Kwa sababu wewe utanitendesha dhambi mwenzio. Naanza kuteseka mimi mbele huko, lakini wewe umesababisha. Kwa nguo tunavaa yetu sisi, lakini mbele za Mungu wote tuuchi. Haleluya. Amekula tunda Adamu. Baada ya kula tunda sasa Mungu ameshuka. Adamu, obombile siafiki. Umefanya nini Adamu? Adamu anajitetea, anasema ni mwanamke uliyenipa. Naye mpuuzi anasema mwanamke. Ina maana hakutaka mwanamke awepo mwe. Hakutaka muwepo Adamu. Anasema ni mwanamke uliyenipa. Adamu huyu. Hey, Mungu hakusema chochote na Adamu akaenda kwa mwanamke. We mwanamke umefanya nini? Sijui Mungu alikuwa anatembea kinyonge gani? Maana Biblia inasema kile anapofika jioni alikuwa anashinda bustani ya Edeni kupiga story na viumbe wake. Haleluya. Hapo ndio panapofanya useme mwanadamu. Adamu ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Unielewe vizuri. Ila Adamu, Mungu alijiteulia Adamu awe mwanadamu wa kwanza. Kwa sisi tumezaliwa na Adamu kiroho. Adamu ni baba yetu wa kwanza kuumbwa kiroho, sio kimwili. Kimwili Adamu aliumbwa na sisi pamoja, tuliumbwa pamoja. Mungu alituumba wote kwa wakati mmoja. Ni tulikalilishwa hivyo. Tusilaumu, tulikalilishwa hivyo. Kwa nitakuelekeza vizuri. Huyu Adamu, Mungu anasema Adamu umefanya nini Adamu? Akasema ni mwanamke. Mungu hakusema chochote na mwanamke, kaenda kwa Adamu. Adamu umefanya nini Adamu? Mwanamke akasema sio mimi, ni nyoka amenidanganya. Yaani nani karaumu kwenye nyoka? Mungu akaenda kwenye nyoka, hakuzungumza kitu kingine chochote. Akasema kwa kosa ulilolifanya utatembea kwa tumbo, chakula chako kitakuwa mavumbi. Tunarudi nyuma. Tumesema u mavumbi wewe. Yaani Adamu amekuwa mavumbi. Kwa nini mavumbi? Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema tumetokea kwenye mavumbi. Ngoja nielezee hapo. Tumetoka kwenye mavumbi. Mungu ametutengeneza kutoka mavumbini. Alafu huyu mtu, nimesema Mungu alimuumba mtu, hakumuumba mwanadamu. Aliumba mtu. Huyu mtu aliyetoka kwenye mavumbi, huyu mtu, Biblia inasema Mungu akampulizia puani pumzi ya uzima, akawa kiumbe hai. Huyu mtu wa mwanzo alikuwa kama mnyama. Tofauti yake ni utashi. Yaani tofauti yake ni huruka na sirika. Mnyama ni sirika, mwanadamu ana huruka. Ni mtu lakini mwenye huruka. Mnyama tofauti yetu na sisi, yeye ni sirika, sisi ni huruka. Tuna utashi zaidi, lakini tunafananishwa na mnyama. Ndio maana ile ngozi baada ya kuvishwa mwanadamu, maana yake tumerudi kuwa nini? Kuwa mnyama. Tumegoma kuwa binadamu. Na ndio maana baada tu ya Adamu kutenda dhambi, neno Adamu, neno mwanadamu likapotea, neno Adamu likapotea. Biblia ikaanza kurudi kusema huyu mtu. Hey, mwanzo Biblia inasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Anazungumza na nani? Anazungumza na nafsi tatu: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tumfanye mtu kwa sura yetu. Mwanzo 1:26. Na tumfanye mtu kwa mfano. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa 27 anasema kwa mfano wetu Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Jana nimesema tunakosea. Tunachanganya yaliyomo, yani tunachanganya ufupisho na story. Mwanzo sura ya 2 anasema akaona si vema awe peke yake. Sasa tayari hapa ukirudi nyuma huku anasema Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Ukienda kwenye story panaelezea hapa kwamba kumbe alianza mwanaume akafuata mwanamke. Jana nimesema Biblia nzima inaanza na ufupisho au yaliyomo kwenye Biblia nzima. Nimesema Biblia nzima ina sura moja tu, ya kwanza na ya pili, mstari wa kwanza na wa 4. Biblia yote imeishia hapo. Huku mbele ni historia sasa. Kuna tafsiri vizuri, kuna fafanua vizuri kile kilichofanyika huku. Neno la Mungu nyie. Shetani anaye mjanja anachokifanya, anakamata ufahamu wako huo, kufanya wewe uelewe, anaukamata ili uendelee kuishi vile. Maana ukijitambua tu hana bahati, amekuishi. Na yeye anachozuia wewe na ndio maana baraka zako zipo. Ila yule ambaye angesababisha wewe upate baraka amekamatwa kule. Hey, zipo ila wewe usio na haraka.
Subiri baraka zako. Subiri ya baraka zako. Tumesema haraka yetu inatuponza. Ikamponza Abrahamu. Baada ya kumzaa Isaka akazaa Ishmaeli kwa haraka zake. Haraka. Wana haraka na mke wake. Baba, sasa Mungu ametupa hivi. Nataka ningoja nikupe story kidogo. Wakati wanatoka kule kwao, nimesema walimtupia Abrahamu kwenye nini? Kwenye moto. Wakashangaa haungui. Akachomoka kwenye moto kule. Haleluya. Nikisema haleluya manake waamke wanaosinzia. Kweli juzi nikasema anayesinzia ndani ya ufalme wa Mungu mwacha sinzie, maana nyumbani anaminywa na wachawi. Mwacha sinzie. Lakini kwa kasomo haka kakimpita mtu kama huyu inakuwa hasara jamani. Haleluya. Msimuangalie. Iwe siri yangu mimi na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu sisi ndio story yetu. Kama ni sayansi ndio sayansi yetu. Tena biology ipo kwenye Biblia. Nimesema vitabu vyote vimetoholewa humo. Kama Biblia inasema usipande mbegu ya zaidi ya moja kwenye shamba moja. Emirongoti momomo. Emitakapera momumu byere. Emikambo kambo momumu. Endema momumo nefilombe momumo. Unaanza pana wachawi sana eneo hili. Nimepanda maharage yamekataa. Nimeonewa mimi, kumbe mzembe ni wewe mwenyewe. Uzembe wa wana wa Israeli Misri uliwafanya wabaki huko. Kama Biblia inasema Mungu akaendelea kufanya moyo wa Farao uwe mgumu. Mungu ndiye anayesababisha wao watoke, anapambana wao watoke, tena anapambana kumfanya huyu moyo wake uwe mgumu. Ujiulize hapo. Nani mzembe? Anataka akili za wana wa Israeli zifunguke, wamwamini Mungu wao. Na ndio maana pigo la 10 Biblia inasema ni ghadhabu ya Mungu. Ilikuwa ni hasira ya Mungu sasa ile la 10. Piga watoto wote wa kwanza. Piga wazaliwa wa kwanza. Ile ni hasira. Sasa ili ingalau ambao sasa Mungu bado anawabembeleza pamoja na upumbavu wao, pamoja na uzembe wao, pamoja na kutomwamini yeye. Akasema ni wakomboe tu hivyo hivyo. Basi pakeni damu za wanyama kwenye mimo ya milango yenu na kizingiti cha juu, ili huyu malaika anayekuja kuwafuta apite juu. Kwa neno Pasaka maana yake pita kwa juu. Ni hivyo tu. Halina maana sana. Cha maana ni kile kilichopakwa mlangoni. Je, kilitusaidia? Ile miungu kule tulisoma juzi, bado mpaka sasa hivi watu wanaishi na miungu ya kipumbavu kama hiyo. Juzi juzi kulikuwa na mkutano wa Injili juzi juzi pale Uyole, pale mitaa hiyo, pale Uyole kilimo, mitaa hiyo. Sisemi ni nani huyo mtu. Watu makutano kwa wote wa Mbeya na mikoa mingine walijaa pale, kana kwamba Mungu tunayemwabudu hapa sisi hawezi kutenda kazi, ila Mungu wa yule. Wewe unafahamu anavyovitumia yule, unavijua wewe. Biblia ngoja nikwambie, hawa watu wenye roho hizo kwa nini hatuwaoni? Kuna namba zinaitwa 9, kuna namba inaitwa 11. Wanajificha kwenye namba hizi. Wewe ukimtazama huku unaona nuru, lakini kumbe wewe unaona nuru, lakini nyuma ya nuru ni kiza. Huyu mtu hutamuona. Kwa akilitamka jina la Yesu unakubali. Biblia inasema wengine watajiita Makristo. Makristo. Sisi sio Makristo bwana, sisi ni Wakristo. Haleluya. Makristo. Na ni mingi kweli mijitu ya namna hiyo. Kidogo kamchoro akakata kuelekeza. Tena kabla sijafika kwenye mchoro huu, tusome kabisa kitabu kwenye ambacho kitatuingiza kwenye mchoro huu. Ufunuo 16 mstari wa 13 na wa 14. Baba wewe unasoma kwa vituo. Ufunuo 16 mstari wa 13 na wa 14. Asome kwanza hapo. Yaani asome, lazima tuchomoke kwa shetani safari hii. Lazima tumshinde anayesimama madhabahuni akiwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Nimesema leo tutamgundua, lakini hatutamuumbua huyo mtu.
Ufunuo 16
Jamani, 16, 13 na 14. Msikilize vizuri sana.
Neno la Mungu linasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
zikitoka katika kinywa cha lile joka,
zikitoka katika kinywa cha lile joka,
na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Hey, Kaba. Umesikia sasa hiyo roho chafu chafu zinaenda kwa watu wenye mamlaka kwanza. Wale ambao akitamka kitu, wewe nyumbu, wewe nyumbu, wewe hubishi chochote, unasema hii ndio yenyewe hii. Si ametamka. Leo nimesema mamlaka na sheria na utamaduni wa kanisa unafanya tushindwe kuongezeka. Wanasema ukipita huku wewe ni dhambi, njia yetu sisi ni hii. Hawataki tutoke. Kumbe yule mtu, yule askofu, yule kiongozi, yule rais, yule mfalme amekamatwa na roho kutoka kwa shetani. Anasema kisha nikaona roho tatu, tena tatu chafu kama vyura. Roho ya kwanza inatoka kwa joka, kwa shetani, inaenda kwa mnyama mwenye mamlaka, yaani mtu aliye nje. Ndio yule nimesema hivi, akiamua hata hapa patavunjwa, akiamua. Wakati naendelea kuelezea, fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8. Fungua hapo. Huyu mtu, huyu mnyama. Tumesema mnyama ni nani? Tumesema mnyama ni falume, yaani ni mamlaka. Mnyama kwa sasa hivi tunaweza tukasema ni rais au ni mfalme. Wanyama ni mamlaka. Yaani kuna uraisi na rais. Hey. Hallelujah. Umepata hapo? Ngoja usikilize huyu mnyama sasa anavyoingia kwa kasi ndani ya kanisa. Anavyoingia kwa kasi ndani ya kanisa. Lengo lake ni lipi? Hebu tusomee hapo baba.
Ufunuo 13 mstari wa 8.
Tena hapo sasa nataka nikwambie kwamba kumbe mwana kondoo ile kwenye Kutoka alikuwa ni kama kivuli tu. Sasa mwana kondoo halisi huyu ambaye tunamshangilia leo, Yesu Kristo, kumbe alikuwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tangu. Ngoja usikilize hapo. Ngoja usikilize.
Ufunuo 13:8 neno la Mungu linasema, na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu kila
Amen. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudi.
Narudia.
Sawa.
Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Amen. Aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu aliko. Kwa huu mchakato wa kuwatoa wana wa Israeli kule ni mwanzo. Mungu asingeweza kuwapa kongwa zito wakati dogo hawajalifahamu. Ehe baba.
Mtu akiwa na sikio na asikie.
Ehe.
Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka.
Inatosha. Naomba rudie tena baba, hapo ni pazuri. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8.
Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Inatosha. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Hey. Watamsujudu. Lakini wale tu ambao jina lake au majina yao yatakuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima hawatakubali kumsujudia. Je, wewe ni mmoja wetu? Wewe ni mmoja wao au ndio wale kajaribu kadogo tu kwa mganga wa kienyeji? Kadogo. Ukienda kwa mganga wa kienyeji manake unamsujudia Mungu wa mganga wa kienyeji. Li mtu ambalo limeumbwa kama wewe. Mtu tena huenda anakojoa na kitandani mganga huyu. Tena huyu mganga yani ni wa ajabu. Unaenda kumpigia magoti, unamsujudia shetani. Na Biblia inasema watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia. Wale tu ambao jina lao, majina yao yatakuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima hawatamsujudia. Je, wewe ni mmoja kwa kundi lipi? Na huyu mtu ndio alitabiriwa kwa Danieli. Kwa Danieli. Anatafsiri Danieli, anasema Danieli 7:14 anasema wanyama wanne. Hey. Ufunuo 13 mstari wa kwanza anasema kisha nikaona mnyama mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake Ana viremba vya makufuru, ana viremba. Na vile viremba ni maneno ya makufuru. Leo hii hao wanajiita Makristo, wanazungumza habari za Kristo. Si kweli, hawana Kristo, ni makufuru, wanakufuru. Lakini tunawafuata kwa sababu hatuna macho ya kutambua kama wametokana na Mungu. Tunasema huyu ni Mungu, wewe ni Mungu, unataka kupimia. Tukajana kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2 inasema, nayajua matendo yako, taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukulia na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Mstari wa 3 anasema ulikuwa mwenye subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Mstari wa 4 anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Mstari wa 5 anasema, basi sasa kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Haleluya. Haleluya. Anasema ataondoa kinara chako. Leo wewe unaimba vizuri, tuna enjoy, tunaburudika. Tukiona unavocheza, tuna enjoy, tunaburudika. Je, hicho ulicho nacho, kwa nini nacho? Inafika mahali mpaka mwalimu wa kwaya atoe rushwa, atume bodaboda kwako ije kuchukue, kwa sababu tulikutegemea kwenye mazoezi, kwa sababu ulikuja kwenye mazoezi, tulikuwa wote kwenye mazoezi. Unaona pata pa kupigia, unasema siji, tuna wageni. Ndio maana nikasema kwaya wakati mwingine walimu wanajikaza tu, wanasema imba hivyo hivyo hata kama kwenye mazoezi ukuwepo, ili tusitie aibu kwa watu. Kwaya zina matatizo kweli. Anazira kama ni imbeni, imbeni wenyewe. Yani hajui anayemtumikia. Yani huyu ni Mwisraeli ndani ya Misri. Leo wanatulazimisha tuingie Misri. Kwa kama yule mpinga Kristo zamani alikuwa anasema nitakuja na upanga. Leo hii atakuja na upanga kwa nani? Watu wamekuwa mabaunsa. Si tutauana sasa. Haji kwa upanga, anakuja kwa upendo. Anatengeneza chokochoko, anatengeneza fujo. Jana nimesema ameleta vyama pinzani. Vyama pinzani manake pasiwe na amani. Huyu anasema mwenzangu ni mzuri, huyu anasema huyu hajui ila mimi. Tayari wao wataingilia hapo hapo kwenye shida, kana kwamba wameleta misaada. Tena wanaingiliaga pale ambapo tunawekeze vitu vya kutusaidia miezi inayokuja. Wanaingiliaga hapo hapo ili tupigwe na njaa. Anza kuleta michele ya msaada. Wakileta tayari wameingia. Tayari wameingia. Na wakishaingia hawa sasa, lengo lao limeshatimia. Wanaanza kutukusanya. Leo hii imetoka, kuna kitabu kimetoka kinaitwa Chrislam. Chrislam, yani Wakristo na Waislamu waungane. We, hatutaweza. Kama tuna kauhuru wakakakuishi Wakristo peke yetu na wao peke yao. Sasa tukichangamana, maanake nguvu tutalemewa. Wenzetu wanawake wengi wengi wanazaa mitoto mingi, eti dora iwe kubwa, watuzidi. Kwa kutuzidi maanake wanasema wengi wapi? Kwa tayari uongozi utakamatwa na wao. Na wakikamata wao tayari tutakuwa tumeingizwa kwenye mahakama ya kadhi. Mahakama ya kadhi maanake ukifanya kosa litakuwa upanga, litakuwa sheria. Ukifanya hiki lazima ufe, uawe. Tukikubali hiyo, tayari michungaji ambayo ina macho mabovu imeanza kuweka saini. Tayari yule mnyama sasa anaanza kuchukua nafasi. Makanisani anaingia. Ameingia kwa mtu kwamba kajifanye kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Kaingie kule ndani. Ukiingia kule ndani kuna kitu tutafanya, tutakupa maarifa kichwani ili upate cheo. Ukipata cheo tu kanisa limekwisha. Kanisa limekwisha. Tayari huyu mtu akisema mbele tunamkubali. Kwanza na pesa. Wanatumia pesa, wanaingia kwenye udhaifu ulionao. Utarukia wapi? Yuko ndani ya kanisa. Tumemwamini, anakaa viti vya mbele. Ni mchungaji, ni mchungaji msaidizi, ni mzee wa kanisa. Tunamwamini.
Mzee wa kanisa atakachokizungumza hapa ni sawa, si akina makosa, maana amezungumza habari za Kristo. Haleluya. Ngoja nirudi kwenye kaushuhuda kangu. Binti mmoja anakula hela za mwanaume pale Nzovwe. Huyu binti kesho 2000, kesho kutwa 1000. Kumbe jamaa anaandika. Kila kahera akitoa anaandika. Ikafika sasa muda umeisha, anasema sasa muda wa kwenda kwa mke wangu umefika. Kapiga hesabu akuta imefika 1,550,000. Kaenda kwa binti sasa, mama, tuanze maisha tu, maana inatosha sasa kwa namna hii kwa muda mrefu. Binti akasema nini? Nini? Tangu lini tulizungumza kwamba mimi na wewe ni mtu na mchumba wake? Binti tena ni mkali. Nilikuwa nakuomba hizo hela. Akasema baba, mimi ndugu yako. Bokwege hela yangu. Ukinogonaga na lemo. Ulikuwa ufikiri chochote unapochukua pesa yangu. Imefika 1,550,000. Jamaa alipopiga hesabu zake ngundua hii inatosha kabisa hii. Kama wataniambia niongeze chochote nitakuwa naongezea tu. Binti aligoma kata kata. Akasema mimi sikujui na sina mpango na afu kwanza wewe hauna hadhi. Hebu nitazame, kuna namna wa mama wanakaaga. Hebu nitazame mimi alafu ujiangalie wewe kama tunaendana. Hey, mtoto wa watu akachanganyikiwa. Akaona dawa yake hapa, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hivi ndio tunaendaga nyumbani. Kamkamata binti, wakaanza kwenda nyumbani kwa mwanaume. Binti kapokonyoa mkono, kakimbia. Jamaa kanyoka nyuma. Huyo huyo mpaka kwao. Binti kaingia ndani sebuleni. Jamaa kaingia, binti kaingia chumbani kwa wazazi. Kaingia naye huko huko. Kumbe kule kuna mlango mwingine kwa nyuma. Binti kachomoka mlango wa nyuma, jamaa naye kachomoka huko huko. Mbio mpaka Swaya, kama mnakofahamu Swaya. Wazazi wako shambani Swaya. Safari ni ndefu kutoka Nzovwe mpaka Swaya. Binti ndi kwenye miguu ya, sio ya mama, ya baba. Kwamba kwa baba ndio salama. Kwenye miguu ya baba ndi kazimia, maana amekimbia umbali mrefu. Mwanaume naye yani wamekimbia umbali mrefu. Anataka mke 1,550,000. Onyamba nkamu. Hey. Wazazi kazi ikaishia hapo. Ndio wanaanza wamelima kidogo tu, ndio kazi walikuwa wanapalilia, ndio imeishia hapo. Wakawakalisha huko huko, ehe baba, kuna nini? Wakaanza na mtoto wao, ehe mama, baba, mimi huyu kaka alikuwa ananipa hela zake. Kweli nilikuwa nakula, lakini nilikuwa simuombi. Nashangaa leo amekuja anasema eti anioe sasa tuelewane. Hey, mimi haiwezekani, sijawahi kuzungumza kwamba mimi ni mchumba wangu. Karudi kwa mwanaume, we, anachokizungumza binti yetu ni kweli? Akasema ni kweli wazazi. Nimepiga hesabu imefika 1,550,000. Ja, binti akasema ni kweli lakini nilikuwa simuombi. We, ikabidi shamba liishie hapo. Wabebane wote wanne warudi nyumbani Nzovwe. Kufika nyumbani wakakaa sebuleni. Wakaanza kumuuliza binti, sasa binti wewe huyu ni ndugu yako? Binti naye anazungumza vya kwake. Mimi nilikuwa simuombi na nilikuwa jua ananipa kwa upendo tu. Kwa upendo. Kwa upendo. Mwanaume akipata buku mbili namna alivyoteseka. Mateso alio huenda amepalilia kutoka hapa mpaka kule amepewa 2000. Alafu 2000 anakuletea wewe ni nani? Huna wazazi. Ndio maana nasema kila siku wakati mwingine chumba zinavunjika kwa sababu ya kutanguliza pesa. Tangu umechumbiwa na mtu huyu unasema baby mafuta yameisha. Tena sisi wanaume tuko hivi, tuko hivi. Hey. Unakuta umekutana na mwanamke anakuambia mimi nina mtoto mmoja. Baba yake alifariki siku nyingi. Na mtoto mmoja anaitwa Sekera. Unafika tu nyumbani, mwanamke anakuambia, "Hey, nimekuta nimeshika mtoto kichwa nimekuta kina joto. Naona na homa, Baba Sekera." Naanza kuitwa Baba Sekera. Siku hiyo hiyo Sekera mwenyewe simjui, naanza kuitwa Baba Sekera. Naanza kuingia majukumu ambayo si ajui. Baba Sekera.
Baby, mimi mafuta yameisha. Vipi wakati tumekutana pale uko na usoni kuna tu upere upere. Yale mafuta yananikataa, ila ya kokoa bata ndio yananikubali mimi. Yaani naanza majukumu. Alafu mimi ndio natarajia kuchumbia mwanamke huyo aje awe mume wangu. Wengi wamewakosa wanaume kwa njia hiyo. Mwanaume mwenyewe anajitafuta. Yeye mwenyewe hali ni mbaya. Yupo binamu yangu mmoja. Yupo binamu yangu mmoja. Simsemi. Yuko mwaka wa 15. Mume wake mke wake alimwacha kwamba huyu ni kafuku, kapurwa, yani maskini wa kutupa. Tena walifunga na harusi ya kanisa la EAGT kabisa. Lile neno la kusema mpaka kifo kiwatenganishe nyie. Amevaa pete mpaka imechaka. Akasema sitaitoa hii pete maana ni agano. Miaka 16 pete ilishakatika siku nyingi, hana tena ile pete. Huyo jamaa binti alishaenda kuolewa huko, amezaa na kuzaa huko mke wake. Lakini yeye amejitunza. Anasema natafuta mke wa kumuoa. Mwaka tumezaliwa pamoja, umri mmoja. Natafuta mwanamke wa kumuoa. Sasa vipimo anavyovitumia ni vibaya. Wakija getoni kwake, anaweka maharage kwenye kikapu, dagaa, unga na mchele, ndio kipimo chake. Akifika binti anatengeneza uchumba, ameokoka, anataka mchumba. Yeye anachokitaka kwa binti huyu, binti aseme hivi, jiko liko wapi? Tupike hivi vinavyoonekana. Hawasemi hivyo. Utasikia baby kwenye chipsi, njaa inaniuma. Yaani kwenye chipsi. Anasema kila anayekuja wanasema chipsi. Chipsi. Njaa inaniuma baby. Lakini wamekaa masaa 4. Yeye anachokitaka apate atakayesema jiko liko wapi tupike hivi. Miaka mingapi mpaka sasa hajatokeza wa kusema jiko liko wapi. Wamama na wenyewe ni wavivu, wanataka jamaa ni wavivu. Kama wanaume sasa hivi ni wavivu. Na yeye anataka mtu wa kumsaidia. Na yeye anataka mtu wa kumsugua miguu mwanamke. Na yeye anataka huyo. Utampata. Sasa ndio utawapata wale asubuhi ikifika utasikia baby hunitoi. Yaani limerara wewe ukatafute pesa lenyewe liseme baby hunitoi. Walivyofika nyumbani ile familia, mwanamke akazungumza ukweli kwamba kweli alinipa, na mwanaume akasema ukweli wake. Akasema mimi sina lengo baya, niko na lengo zuri tuna mtoto wako. Sijawahi kumfanya chochote, lakini lengo langu ni muoe mtoto wenu. Kwa nikajua ni wa kwangu, ndio maana nilikuwa tayari kufanya chochote. Tena nimefanya vingi, vingine nileta, kuna vitu mlikuwa mnakula hapa. Hivyo sijavihesabia. Peleka nyumbani, mpelekee mama hiki mpe. Yaani nikijua atakuwa wa kwangu. Kiukweli ndivyo hivyo wazazi wangu. Mwanaume anajitetea. Lakini mwanamke alikataa kata kata. Hey. Jana nimesema mwanamke mmoja anakuta na wapenzi, ana wachumba 6. Wale 6 anapembua anayefaa kati ya hao. Wewe unatazama kwa kutumia nini? Kwa kutumia nini? Anayekununulia borderline kesho zikikata. Baba akasikia sauti ya mtoto wake. Ikabidi aongee na huyo kijana, akasema mwanangu amekukataa. Sasa cha kukifanya hapa, naomba nipe muda nikurudishie hela yako. Baba akampa nusu ya pesa, nyingine akamwahidi muda mwingine, akaimaliza hela yake, akamrudishia hela yake. Mabinti, hey, si hela za mwanaume. Ukila hela ya mwanaume imepigiwa hesabu tayari. Utailipa tu. Utailipa tu. Haleluya. Utailipa tu. Kwa ndugu yangu mpaka sasa hivi anatafuta mke ambaye akienda kwake aseme jiko liko wapi. Atasubiri sana huyu. Atasubiri sana embe lidondoke chini ya mparachichi. Yeye atasubiri sana huyu. Vitabu vilivyochomolewa kwenye Biblia. Unapoenda kununua Biblia, pekua ndani kwanza, usinunue hiyo Biblia maana utakuwa umeingia mkenge. Biblia tulio nayo sisi ndiyo inayotukomboa, ndiyo inayotushindia dhambi, ndiyo inayofanya tushinde kwa wanaokuja kushindana na sisi. Tunafungua vitabu alafu tunasoma, adui anaondoka. Sasa vile vitabu vimenyofolewa kwenye Biblia. Na hii Biblia aliyeitoa ni shoga kutoka Marekani. Tanzania zimeingizwa nakala 10,000.
Tayari zitawafikia wengi tu. Tena ina peji zile zile, tena ina kurasa zile zile, ila kuna vitabu vya msingi vya msingi vya msingi vinavyozungumza injili ya Kristo vimechomolewa mle ndani. Nataka uwe makini napovitaja vitabu vilivyochomolewa kwenye Biblia hiyo. Lengo lao ni kutokomeza kizazi cha watoto. Mchungaji, wewe ni baba wa watoto, tena babu wa watoto hawa. Kwa hiyo unazungumza hiki kwamba una lengo baya. Sisi tumeshinda. Tunasoma Biblia takatifu ambayo kuna vitabu vingi vya ukombozi kule ndani. Na ndio maana wewe natamani wewe unasoma sana vitabu vitakavyokukomboa kwenye maisha yako. Sio kila kitabu vinafaa sana kule. Kuna vitabu vingine kule achana navyo. Haleluya. Lakini kuna vitabu vinakutetea wewe. Kuna vitabu vinakufariji wewe. Kuna vitabu vinakufanya upite pagumu. Haleluya. Je, nianze kuonyesha mfano wa adui anaingilia sehemu gani ndani ya kanisa, au nitaje kwanza vitabu hivyo? Mnataka vitabu? Mlisema hamuna ubao wa kuchora. Mimi ningechora na chaki hapa mngeenjoy zaidi. Lakini kakaratasi yaka ni kadogo. Aliye mbali sijui ataonaje. Sikukatazi usogee kwa kusimama ili uangalie haya maandishi. Mke wangu naomba usimame uwashikie huku. Mchungaji na mama mchungaji huko nyuma hamtaona. Nataka hii karatasi ione kwa huku ili muangalie nabii wa uongo ndani ya kanisa anaingilia wapi. Samahani kwa kuwasumbua baba na mama. Naomba mkae kiti hiki hapa. Hiki hapa. Samahani kwa kuwasumbua. Tupo darasani. Tupo darasani. Naomba tuangalie adui anaingilia mlango gani kuingia ndani ya kanisa. Lengo ni kutupiga ile alama ya 66. Atutoe kwenye uhalisia wetu, aturudishe baharini. Bahari, Biblia ikisema bahari ni nini? Bahari ni ulimwengu wenye mafundisho ya uongo na ya ukweli. Yaani bahari ni ulimwengu wa watu wengi, au bahari ni watu wengi kinabii. Biblia ikisema bahari. Tulisema vita. Vita ni nini? Vita. Shika. Upepo kinabii ni vita. Tumesema mnyama kinabii ni falume. Haleluya. Wewe ambaye uko mbali huwezi kuona hapa. Mungu akusaidia kuongeze macho. Haleluya. Sasa huu ni mchoro nimechora tu lafu. Hili ni kanisa la kwetu. Kanisa la Kipentekosti. Upentekosti ni nini? Upentekosti ni utakatifu. Na utakatifu ni Upentekosti. Hivi vitu vyote viwili, vyote hivi vitu viwili vinatengeneza jina Yesu Kristo. Ipo siku nitakuja hapa tufundishane nini maana ya Yesu Kristo, nini maana ya Yesu na nini maana ya Kristo. Hey. Hey. Hii picha sio nzuri sana. Nilichora haraka haraka. Msije mkasema huyu sio architecture mzuri. Nimechora haraka haraka. Ungekuwa na ubao hapa ningechora. Ubao ni mzuri, CGM tunapenda kuchora, kufundisha kwa mifano wakati mwingine. Haleluya. Hili ni kanisa. Alafu huyu ni mchungaji. Alafu huyu ni nabii wa uongo ndani ya kanisa. Ni kiongozi ambaye tuliruhusu wenyewe kanisa lituchagulie. Umeona kuna chapa 6 6 hizi. Kwa neno analolizungumza, kwa sababu ni mkia. Ule mkia unaozungumzwa kwenye Biblia, mkia. Kwenye yule kuna mdudu fulani kwenye mnyama. Mnyama ana kichwa, ana kiwiliwili, ana mikono, ana miguu, ana mkia. Kwa mnyama kwa ujumla anaitwa neno la uongo. Haleluya. Neno la uongo. Kwa yeye mnyama hawezi kuingia kanisani, maana mnyama ana mkataba yeye na shetani moja kwa moja. Shetani ni huyu joka, huyu juu huku. Huyu joka ni shetani. Ndio kile kitabu tumesoma Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 na 14. Anasema kisha nikaona roho tatu chafu kama vyura. Roho ya kwanza inatoka kwa joka, kwa shetani, kwa huyu. Inaenda kwa mnyama huyu nje na kanisa. Huyu mnyama ndio zile falme. Ndio juzi nimesema rais akituma watu kapunguzeni makanisa, kavunjeni makanisa, anatuma kwa kina nani? Manake ni kazi ya watendaji, wenye viti na mabalozi. Nimesema uaminifu wako na heshima yako kwenye ubalozi wako ikimtangaza Yesu vizuri kanisani kwetu, kanisa letu halitavunjwa. Tutakuwa na mamlaka kubwa. Maana kanisa letu patakuwa mlima Sayuni, mlima wa makimbilio. Unakuta balozi anasema watoto wangu nataka wakasaligi pale mlima wa wokovu kwetu hapa.
Kwa sababu wewe unamtangaza Yesu kule kwa uaminifu. Wakisema kwenye maendeleo unakuwa wa kwanza. Wakisema kwenye michango unakuwa wa kwanza. Watasema kanisa la pale msivunje, ila la pale kavunje, la pale kavunje, la pale kavunje, ila la pale msivunje. Kwa sababu ya hekima yako huko kwenye vitongoji vyetu. Haleluya. Sasa huyu mnyama huyu mamlaka ameitoa kwa huyu, huyu mamlaka ameitoa kwa huyu. Kwa huyu mbinu anampa huyu, alafu huyu anampa nabii wa uongo. Na ndio maana huyu nabii wa uongo ana utashi mkubwa sana. Ana akili. Akizungumza pointi kanisani. Hey, yani ana akili mpaka tunaanza, huyu mtu ufahamu ameutoa wapi? Mbona ana uelewa mkuu na wana elimu, alafu wana pesa. Pesa anapewa na huyu nje, sisi hatujui. Huyu tunajua ni mwenzetu, lakini ana mkataba, ni rafiki na huyu nje. Wana siri ya kuingia ndani humu, kuwatoa watu kwenye mlango wa nyuma warudi baharini. Bahari hii huko nyuma, warudi baharini. Mlango huu ndani ya kanisa anawatoa hapa, anarudisha baharini. Sasa mchungaji ameona. Mchungaji ameona. Tayari patakatifu. Babeli ilikuwa ni miji ya kuishi watakatifu. Babeli. Pameanza na usaliti. Usaliti umesababisha uharibifu. Wasaliti ndio waliotengeneza dunia, kama nilivyozungumza toka juzi. Dunia haikuwepo. Mungu aliziumba mbingu na nchi na ardhi. Basi dunia imetoka wapi? Dunia imetengenezwa na usaliti wako. Wewe unaanza kumsengenya mchungaji wako, unaanza kumsengenya mwalimu wa kwaya, unaanza kumsengenya mama mchungaji. Unapomsengenya yule mtu unayezungumza naye akisapoti tu, tayari dunia imetengenezwa. Kuna partition itakuwa imetengenezwa. Huyu mtu aliyetoka nje ya ufalme wa Mungu tayari anakuwa dunia. Dunia ni mtu aliye nje ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni hapa. Yaani hapa ndipo Mungu anamuumba mwanadamu hapa. Hapa Mungu akisema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ndani ya ufalme wake, ndani ya bustani. Kwa ndani kule Mungu akaangalia hekima ya Adamu. Kwamba sasa mimi kwa sababu ni roho, ili kazi yangu ifanyike, naweka agano langu na mwanadamu kwa Adamu, kwa mchungaji Ngogo, ili mwanadamu yoyote afuate sheria yangu kupitia Adamu, kupitia Ngogo. Ndio huyu sasa. Ndio huyu sasa. Wewe tutakusimulia, una akili sana wewe. Huyu sasa, huyu mchungaji huyu ameona, lakini hana uwezo wa kumtoa huyu. Hana uwezo. Inabidi hapo patakatifu palipoharibika, pamekuwa Babeli, akimbilie mlima wa Sayuni. Sasa hawezi kwenda peke yake. Ameuona mlango sasa, hapa patakatifu pameharibika, pamekuwa Babeli. Ameuona mlango wa kutokea kukimbilia mlima Sayuni. Huu hapa, huu hapa, huu. Kwa Mungu amekasirika na usaliti patakatifu. Amekuja patakatifu apasambaratishe. Kuna wawili ni waaminifu hapo patakatifu. Mungu haleluya. Mungu akagairi. Akagairi kumwangamiza mwanadamu, akarudi nyuma. Akarudi nyuma. Akaenda kwa mchungaji. Akampa kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Mmoja asome. Ufunuo 18 mstari wa 4. Ndio mchungaji sasa anawaambia watoto wake, tokeni hapo patakatifu, tokeni patakatifu, hapo pameharibika, tukimbilie mlima wa wokovu, mlima Sayuni. Huu ni mlima Sayuni, nje na patakatifu. Patakatifu pameharibika. Haya ni mambo katika ulimwengu wa roho. Patakatifu ni wapi? Ni hapa. Mlima wa wokovu ni wapi? Patakatifu shetani ameingia, pamegeuka kuwa Babeli. Sasa mchungaji anasema tukimbilie mlima huko. Yaani Mungu mwenyewe anasema tukimbilie mlima Sayuni. Maana amekasirika, anataka kupafuta patakatifu, kufuta Babeli. Maana sehemu ambapo Mungu alipaweka tumwabudu Mungu hapo. Ngoja nikukumbushe kitu. Wanafunzi 12 wa Yesu hawajaanzia kwa Yesu. Walikuwepo tangu Agano la Kale. Walikuwepo tangu bustani ya Edeni. Wale walinzi kwenye ile milango minne ya bustani ya Edeni, huku watatu, huku watatu, huku watatu, huku watatu, ni wanafunzi 12 wa Yesu sasa. Kwa tangu enzi na enzi. Napenda kutafsiri Biblia sana kiroho. Kwa huyu mtu sasa, huyu anachokizungumza tunakubaliana naye. Na ndio maana mchungaji hawezi tena kumfukuza huyu. Maana tumemwamini kanisani. Na anazungumza habari za Yesu.
Lakini ndio Makristo sasa anatengeneza ufalme wa shetani kutoka kanisani. Anawatoa. Maana ukikubaliana naye tu umeshatoka kwenye mlango, uko baharini. Umeshapigwa sita sita. Tayari utakuwa mbaya maradufu. Hakuna kitu kingine cha kufuta tena hiyo nembo. Na mchungaji anapotangaza habari za kweli za Kristo, unapigwa ile alama ya neno la Mungu, alama ya ule muhuri, unapigwa muhuri wa Mungu kwenye paji la uso wako. Muhuri wa Mungu, mchakato wa kupigwa muhuri kwenye ufalme wa Mungu ulianza kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza unasoma yote. Mchakato unaanza. Sura ya 7 tumepigwa, tuko kupigwa sasa. Kwa tupo hapa, tuko kupigwa chapa. Chapa, tuko kupigwa chapa ya Mungu hapa. Kwa neno la kweli linapiga chapa ya Mungu kwa mtu. Neno la uongo linapiga chapa ya sita sita. Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza yote unasoma. Haleluya. Kwa huyu mtu sasa kazi yake ndio kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 14 na Ufunuo 13 4 7 mpaka 8 ndio kinaelezea roho tatu chafu inatoka kwa shetani inaenda kwa mnyama. Mnyama nimesema anaweza kawa rais, anaweza kawa askofu mkuu, anaweza kawa mtu tunayemwamini sana kwamba yeye ana mamlaka Ilongo yote hii, lakini ana nguvu ya ibilisi. Shetani anataka kutumia vyombo ambavyo vinajiamini, vyombo vyenye nguvu, vyombo ambavyo kikisema hachukui mamurere, hachukui yoyote, anachukua wenye akili. Mimi sina akili, anaweza kanitumia mimi, maana anafikika. Anachukua mtu ambaye ana faida. Wasomi kwenye siasa, watumishi wa Mungu wazuri wanatekwa wapi? Nataka nikufundishe wewe, sababu ya mchungaji kufeli, chanzo kinaanza kwako, kwamba ukaufu unaingia kwenye maisha yako, unakuwa hauna pesa. Sasa watoto wawili wa mchungaji wanafukuzwa ada, mchungaji hawezi kukubali. Na wale watu kwa sababu ndio chanzo wataenda kwa mchungaji, baba pole sana, ehe, tumeona watoto wako wawili wamefukuzwa ada, tuko tayari kukulipia ada. Kweli eh? Na kwa sababu mchungaji hawezi akawa tayari kukubali watoto wake wafukuzwe shule, chuo, milioni 3 tu, milioni 4 tu, milioni 5 tu, wanakuja, tutakulipia ada za watoto wako, ili usilitaje jina la Yesu. Sharti ni hilo tu, usilitaje jina la Yesu. Unakuta mchungaji baada ya kutaja katika jina la Yesu, utasikia katika jina la Yesu, tayari ameharibu maana. Kanisa tayari lote kama lilivyo linaenda wapi? Ndio kazi ya huyu shetani. Shetani haendi yeye, anaingia kwa mtu kwanza, alafu huyu mtu kwa sababu ni mwenzetu, ni baba yetu, ni rafiki yetu, ni mjomba, atakupata na wewe, atapata na huyu. Kama ana akili zaidi, tutampenda wengi, tutasema huyu ndiye tufaa. Kwa unakuta amekokota kundi kubwa, anaenda nalo kubaya. Kama shetani alivyofanya mbinguni, anasema theluthi nzima za malaika omba wote, akaondoka nao. Alianza na neno la uongo kama anavyofanya shetani. Ni baba wa huo uongo. Kwa mchungaji sasa ameona sasa kwamba hapa patakatifu pameharibika, tukimbilie mlima wa wokovu. Je, mlima wa wokovu ni wapi? Ni wapi? Hapa mlima Sayuni hapa ni wapi? Ndio hapa sasa Ufunuo 21 mstari wa kwanza na wa pili. Mbingu mpya na nchi mpya. Haleluya. Mbingu mpya na nchi mpya. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Haleluya. Kisha ziona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza. Kule mwanzo tulisema hapa mwanzo Mungu aliziumba. Haya, hapa mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. 21 anasema hapo, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha, hapana bahari tena. Haleluya. Ufunuo 7 mstari wa 15 mpaka 16. Ukiviandika hivyo nenda kuvisoma kule kulingana na muji. Kwa hiyo mchungaji sasa yupo kwenye kitabu cha Ufunuo 18, Ufunuo 18, Mungu amejidhihirisha kwa mchungaji. Ufunuo 18 mstari wa 10, mstari wa 4. Enyi watu wangu, tokeni Babeli. Babeli pamechafuka. Msishiriki dhambi zake, msije mkashiriki mapigo yake. Kimbilieni mlima wa wokovu.
Kwa Mungu mwenyewe anatamka. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa na Mungu mwenyewe. Yohana hahusiki. Yohana hahusiki. Kuhusika kwa Yohana kwamba Mungu alimpa kazi Yohana aandike akiwa Patmo. Na ndio maana Yohana 1 mstari wa 9 anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mwili wa Kristo, katika kujenga mwili wa Kristo. Mstari wa 2 anasema, nalikuwa katika roho nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya ngurumo ikisema, andika haya uliyoyaona, uyaonayo, uliyoyaona, uliyoyashuhudia, uliyoyaona, kaandike katika chuo, usambaze hizi barua kwa wachungaji 7, kwa makanisa 7 yaliyoasi. Tunajua makanisa 7. Kuna Philadelphia, kuna Efeso, kuna yale makanisa. Aandike zile barua, atumie wale. Kwa nini hao? Hey, kastori haka nyie, muda umeisha. Hey, wale 7 ningekusimulia kidogo ilianzaje. Wale 7 Mungu aliwaamini, sasa walikuwa 8. Mungu akawachagua kwamba hawa majembe mimi naweka nguvu yangu kwao. Hawa 8 hawa, ila huyu kwa sababu umri wake umeendaenda, yeye ndiye atakuwa msimamizi wao. Ndio yale makanisa ya Philadelphia, Efeso, nini, Laodikia, yale makanisa yale. Kwa huyu mmoja kwa sababu umri wake umeendaenda kidogo ndio atawasimamia. Ndio vile vinara 7, kinara cha taa 7 ndio asili yake. Sasa wale wakaanza chokochoko. Unaona mchungaji kama anafaidi, huyu kiongozi anafaidi. Wakaanza kutengeneza mazingira ya kumpindua mchungaji. Sasa mchungaji akashtuka na nguvu hana kuwazidi wale za mwilini, watamuua, maana walipanga wamuue kabisa wale 7. Mchungaji akashtuka, katoroka, kaenda mbali huko. Kwa Mungu amemfuata huko huko. Wale walipogundua maana amevujisha siri, mchungaji amejua kumbe ni nguvu ya Mungu ndani yake, ikamtorosha mchungaji. Kwa huko alikuwa ametorokea. Sasa hawa walivyoshtuka kwamba hey, zile wakatoroka wote, wakatawanyika. Kwa zinaandikwa zile barua, huyu amefuatwa huko, andika hizi barua, kazi peleke kwa wote hawa 7, warudi tena. Kazi ya Mungu tuendelee nayo. Walikataa. Hey. Yeah. Sasa hapa ndio mlima Sayuni hapa. Maana hapa pameshachafuka. Jana kama unanielewa nimekuambia vizuri sana. Hapa ndipo Mungu alipomuumba mwanadamu, bustani Edeni hapa. Hapa bustani Edeni Mungu akateua mmoja Adamu. Hapa bustani Edeni ili aweke sheria kwake. Mwanadamu mwingine huyu afuate sheria ya Mungu kupitia Adamu. Hapa ndio Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. 26 anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. 27 mpaka 28 anasema Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Haleluya. Inatosha baba kakae. Nataka nilikuwa naelekeza kwa ufupi hapo. Sasa hapa ndani ya bustani, kwa nini nasema sisi, kwa nini nasema Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa? Nisikuache dairema hapo ili tumalize kabisa. Huyu Adamu tunasema ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Ni namna Biblia ilivyoandikwa kwa mafunuo, kwa namna ambavyo wewe huwezi kufungua ufahamu wako, utashi wako, kwamba kumbe huwezi kuwa kiongozi bila mtu mwingine kuwepo. Haiwezekani. Mchungaji kwa sababu kuna wa kumchunga. Mwenyekiti kuna watu wa kuwakalisha, wa kukaa nao. Haleluya. Sasa hapa tuanze Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza. Inasema Mwanzo 4:1. Biblia inasema Adamu akamjua mke wake Hawa, akapata naye akapata mimba, akamzaa mtoto mwanaume kutoka kwa Bwana. Sura ya 2 anasema Mungu akambariki tena mtoto wa pili. Kwa mawazo yako sasa duniani pana watu wangapi? Wamekuwa wanne, sawa? Sawa. Adamu na mke wake, alafu mtoto wa kwanza yule nani? Kaini, na wa pili nani? Habili. Wamekuwa wanne duniani. Nataka uniambie wewe ulizaliwaje hapo? Hapo hapo sasa, hapo. Kaini amemuua ndugu yake uwandani. Nitakimbia hivyo hivyo. Kaini ameua ndugu yake uwandani. Duniani wamebaki wangapi? Watatu. Mungu ameshuka kwa Kaini, anamwambia Kaini, rudi kijijini kwako. Kwanza kabla akamwambia rudi kijijini kwako, akamwambia kwa kosa ulilolifanya utakuwa kutangatanga duniani kote. Tumesema duniani nini? Ni ulimwengu wa watu waliomkataa nani? Mungu. Kwa kosa alilolifanya amekuwa duniani. Amekuwa mtenda dhambi. Hajawa miongoni mwa mbingu na nchi kwa kosa alilolifanya. Kwa hiyo Mungu anamwambia kwa kosa ulilolifanya dunia ardhi imelaaniwa na utakuwa wa kutangatanga duniani kote.
Tumesema dunia ni watu waliomkataa Mungu. Kwa wenzie na hawatamsamehe kwa kosa alilofanya. Atatangatanga kule. Ya namba moja. Bado aligoma kurudi kwao. Akasema Mungu, adhabu ulionipa ni kubwa. Mungu akasema nitakuweka alama kwenye paji la uso wako ili mtu, tumesema mtu ni nani? Ili mtu yoyote atakayejitokeza akuue, nitampa adhabu mara saba. Haya, huyu mtu ni baba na mama. Maana angesema kwa kosa ulifanya baba yako na mama yako wakakuue. Akasema ili mtu yoyote atakayejitokeza akuue, akuangamize, nitampa adhabu mara saba. Tunaongezewa kingine hapo. Mwanzo alisema dunia utakuwa kutangatanga duniani kote. Tena hapa anasema nitakuweka alama kwenye paji yako ili mtu yoyote atakayejitokeza akuzuru nitampa adhabu mara saba. Bado Mungu anampa ofa. Bado Mungu anakuvisha vazi la ngozi. Bado anatubembeleza. Haleluya. Muda utoshe, ningekufundisha vizuri pale ambapo Mungu aligeuza kisogo kwa mwanadamu aliyemuumba kwa gharama sana. Hey. Ili mtu yoyote bado aligoma kwa kosa alilofanya kurudi kijijini kwao. Ikabidi atoke pale aende nchi. Tumesema nchi ni watu. Aende nchi ya Nodi. Arudi, amrudie Mungu tena. Kamrudia Mungu. Aende nchi ya Nodi huko. Akajitwalia mke huko. Na yule mke aliyemuoa kule ni mtoto wa Adamu. Hey, inatosha. Mpaka hapo utambue kwamba Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Tuliumbwa wote, ila Adamu aliteuliwa yeye ndio aongoze sheria ya Mungu kwa mwanadamu mwingine. Mungu akubariki sana. Tumemaliza hapo na nikutajia vifungu tu kwa haraka haraka afu tumemaliza. Vifungu ambavyo vimechomolewa kwenye Biblia iliyotoka sasa hivi. Imetoka 2025. Haya, vifungu vilivyotolewa humo ni kitabu cha Mathayo sura 17:21. Mathayo 17 mstari wa 21 ndio kitabu kilichochomolewa kwenye Biblia iliyotoka sasa hivi. Mathayo 17:21 na Mathayo 10 Mathayo tumesema Mathayo 17:21, tena tumesema Mathayo 18:11 na Mathayo 32:24, Mathayo 23:14 na Mathayo 20:16. Hivyo ndio vitabu vilivyochomolewa humo. Ni vitabu bora, ni vitabu muhimu sana ya Mkristo. Haleluya. Marko, nirudie, naanza Mathayo 17:21, Mathayo 18:11, Mathayo 32:24, Mathayo 23:14 na Mathayo 20:16. Marko 7:16 na Marko 9:44, tena Marko 9:46 na Marko 11:26 na Marko 15:28, Marko 6:11. Nirudie. Marko 7:16 na Marko 9:44 na Marko 9:46, Marko 11:26 na Marko 15:28, Marko 6:11. Hivyo ndio vitabu vilivyochomolewa, vitabu muhimu sana Kristo. Vitabu ambavyo ni mwongozo, vitabu vinavyotushinda maisha yetu. Tunashinda kwa sababu ya vitabu hivyo. Kwa wao ili waingie hapo sasa. Kwa tayari unakuta ushoga umeanza kuhalalishwa na vitu vingine vya ajabu vile ambavyo Mungu alikasirika kaitandika Sodoma na Gomora, vimechomolewa humo vinavyotulinda. Luka 17 mstari wa 3 na Luka 4 mstari wa 8 na wa 9. No, Luka 4 mstari wa 8. Luka 4 mstari wa 8.
Tena Luka 9 mstari wa 55 na 56. Luka 9 mstari wa 55 na 56. Luka 23:17. Luka 23:17. Yohana 5:3. Hapo amechomoa kitabu kimoja tu. Yohana 5 mstari wa 3. Twende kwa Matendo ya Mitume. Matendo 15 mstari wa 34. Na Matendo 24 mstari wa 6 mpaka wa 8. Matendo 28 29. Matendo 5:9. Na Matendo 5:6. Matendo 13:42. Matendo 23:9. Narudia. Matendo ya Mitume 15:34 imechomolewa. Na Matendo 24 mstari wa 6. Na Matendo mstari wa 6 mpaka wa 8. Na Matendo 28 mstari wa 29. Na Matendo 5:9. Matendo 5:6. Matendo 13:42. Matendo 23:9. Warumi 16:24. Hiyo nimechomolewa moja tu. Yohana wa kwanza na yenyewe imechomolewa moja. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 7 na wa 8. Hivyo ndio vitabu vya Injili ya Kristo vilivyotolewa. Vitabu vya ushindi. Vitabu tunavyoshindia sisi, vitabu ambavyo vina target watoto wetu, wajukuu zetu, wakose pa kusimamia. Kitabu cha mwisho ni kitabu cha Mwanzo 7 mstari wa kwanza na wa 3. Hicho kitabu hakijatolewa ila kimebadilishwa symboling, kimebadilishwa maandishi, kimechakachuliwa pale kwenye story ya Nuhu, kimechakachuliwa pale. Haleluya. Haleluya. Kwa wachungaji wetu wa sasa wawe makini, maana ni wachungaji wa unabii na utimilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nimesema Yesu ni mdogo wetu. Kuna watu hawakunielewa hapa. Ni mdogo wetu kweli kweli, na ninazungumza ni mdogo wetu kweli kweli. Biblia inasema Adamu wa kwanza, kuna Adamu wa pili. Adamu wa kwanza ni nani? Halo? Adamu wa kwanza ni nani? Adamu wa kwanza ni Adamu, ni wewe. Ndio Adamu wa kwanza. Yule aliyeteuliwa atuongoze sisi akafeli. Haleluya. Mungu akaleta Adamu wangapi? Wa pili ni nani? Yesu Kristo. Adamu wa pili ni Yesu Kristo. Kwa alianza mwanadamu akafuata Yesu. Kwa namna gani? Utasikia we husomi wewe. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako naye neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu. Tunasema alikuwa wapi? Si kwa Mungu, sio kwetu. Tunazungumza kwetu, tusizungumze Mungu. Kwa Mungu alilituma neno kwenye tumbo la Mariamu ili mwana wa Adamu azaliwe, Adamu wa pili azaliwe, ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sisi Yesu ametukuta, tulikuwepo kwanza. Ndio maana nikasema hakukuwa na sababu ya Yesu kuja, ila dhambi ya mwanadamu ikabidi Mungu ashuke mwenyewe amtume mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili sisi tukombolewe. Kwa alianza mwanadamu afu akaja Yesu kutukomboa. Nani ana swali? Mimi nimemaliza. Nani ana swali? Maana nikisema tuende kuzungumza tuna vitu vingi vingi ninavyo vingi, ipo siku nitakuja. Wangapi wanatamani nije tena? Nilijua tu. Nilijua tu. Nitamwambia mchungaji siku moja nitakuja Jumapili. Kuna Jumapili nitachagua, nitakimbia mara moja. Jumapili tuanza ibada asubuhi na jioni. Nitakuja sana. Nisipokuja kwa wazazi wangu naenda wapi? Kwa na mimi ni familia mwenzio. Baba yetu ni mmoja huyu na mama. Haleluya. Ringa nisi hapa nisi baba pafi wangu na nini? Kwa mtajua tu familia yako na mimi ni familia yako. Haleluya. Mungu awabariki sana. Nani ana swali? Ninataka kufanana na Yesu. Ninataka Fanana naye, ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana naye, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu ninataka nifanane naye, ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana naye, ninataka nifanane na Yesu, ninataka nifanane naye, ninataka nifanane na Yesu, ninataka kufanana na maisha yangu, ninataka nifanane na Yesu, ninataka nifanane na Yesu, ninataka nifanane na Yesu, oh, ninataka kufanana naye, ninataka nifanane na Yesu, ninataka nifanane naye, ninataka nifanane na Yesu, oh, ninataka nifanane na maisha yangu, ninataka nifanane na Yesu, ninataka kufanana naye. Kama kuna yoyote anasema mimi kuna jambo napitia, nahitaji maombi, anaweza akapita mbele, apite mbele tu tumuombee, tumwite Mungu kwa ajili yake. Ninataka nifanane na Yesu, oh, ninataka nifanane naye, ninataka nifanane na Yesu, ninataka nifanane na maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu mimi, maisha yangu, oh Yesu, ninataka nifanane na Yesu, oh Yesu, ninataka kufanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, weka mikono yote miwili kifuani kwako. Nataka niongee na Mungu, nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, Mungu unayestahili sifa, wewe ambaye kila wakati, kila pande wanakutaja, kama tulivyojifunza kwamba Mungu wewe ndio uliyeziumba mbingu na nchi. Unasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Leo hii mbingu za mahali hapa tunakutukuza, lakini kuna mbingu zingine upande mwingine wanakutukuza, kuna nchi zingine upande mwingine wanakutukuza, wote wanalitaja jina lako. Naamini kwamba neno la leo tangu Alhamisi halijapita bure. Wengine walishindwa kwa sababu ya shida mbalimbali, wengine waliuguliwa na ndugu zao, wengine walishindwa tu, wengine hawakuwa na wasaidizi huko kwenye shughuli zao, walishindwa wakaenda wenyewe. Lakini mimi binafsi nakutukuza kwa sababu leo umewaleta na kuinua na liinua jina lako mtakatifu kwa sadaka hii ambayo wameitoa wiki zima kwa ajili yako. Ni kubwa kuliko walivyovitoa mifukoni mwao. Kawakumbuke, kakumbuke maisha yao, kakumbuke familia zao, mikosi na balaa vinavyowaandaa kwenye maisha yao. Wengine watoto wao si wasikivu, wanavuta bangi, wanacheza kamari, wanabeti.
Ninakamata nguvu ya shetani iliyokamata wao kule kwa sadaka hii ambayo wao wamehudhuria hapa, ambayo wazazi wao wamehudhuria hapa, ambayo watoto wao wamehudhuria hapa. Nikisema watoto wao kwa sababu kuna wazazi wengine wako nje na Kristo. Mungu, kwa sadaka ya mtoto huyu, mzazi akakukumbuke wewe, akakurudie wewe, ikawe sadaka ya kuwarudisha, kuwarejesha familia zao. Itakuwa ni sehemu ya kutufuta machozi sisi ambao tunalia kila siku kwa ajili yao. Kwa sadaka hii Mungu ukawakumbuke. Wengine wametoa vya mifukoni kwa ajili yetu sisi. Binafsi mimi nikijitazama sina hadhi kabisa, lakini utukufu na ukuu ulioweka ndani yangu, wamenipokea kana kwamba wamekupokea wewe, wakaniweka mimi pembeni, maana mimi ni mtoto wao, lakini walinipokea kama mtumishi wa Mungu. Ukawakumbuke, ukakumbuke kila sehemu, sauti yao, maneno yao yakawe wokovu kwao. Asante kwa mchungaji wetu, asante kwa mama yetu, ndio wabeba maono wa mahali hapa. Ili bonde Mungu wetu ukajidhihirisha kwao, wakaonekane wao ndio Mungu ni mbadala wako. Asante kwa sababu umesema na kutufanya kuwa makuhani. Tunajua ukuhani ni uwakilishi. Tunakuwakilisha wewe, tunakuwakilisha wewe, tukakuwakilisha wewe popote, kwa jina la Yesu, kwa jina la mwanao wa pekee Yesu Kristo. Tunakutukuza Mungu, tusaidie, tuinue Bwana. Hatujasoma sawa sawa somo la Pasaka, lakini kulingana na muda inatosha, kwa sababu Roho Mtakatifu hutulisha kulingana na njaa, kulingana na kiu tulionayo. Kupitia neno la siku zote hizi, Mungu likaendelee kuota, likaendelee kuota. Wewe ndiye muoteshaji, wewe uliyemtumia mwalimu wa Sunday school ya asubuhi, amefundisha vizuri kwamba sisi tunapanda, lakini wewe unamwagilia, wewe unaotesha, maana wewe ndio mvunaji mwenyewe. Kwa jina la Yesu, endelea kumtumia, ni mwalimu mzuri sana. Endelea kumtumia, watumie na wengine wote. Tusaidie Mungu, tukujue wewe. Kuanzia sasa hatutawadharau tena waliokaa madhabahuni, hatutawadharau tena viongozi wetu, tutawaona kama Mungu uliye ndani yao, katika jina lipitalo majina yote. Amen. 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 Naomba tukae. La kwangu mimi nasema Mungu awabariki sana. Umenionyesha moyo mzuri, moyo wa ukarimu, moyo wa unyenyekevu. Mimi ni nani? Eti mimi nyinyi mkae watu wazima mnisikilize mimi. Nashukuru kwa sababu mlimsikiliza aliyekuwa ndani yangu. Kwa majina naitwa Hezron Anyitike Mwakatoga, ni mtoto wa mchungaji Teddy, yule ambaye yuko Igurusi pale, yule mama mchungaji. Tumebadilishana kazi. Yeye amenirengesha mimi nije hapa na mimi nikamlengesha sehemu ambako inabidi aende. Kwa hiyo yuko bonde la Mbalizi kule mamangu, na anazungumza habari za Kristo leo, na mimi niko huku. Kwa hiyo tunapeana mrejesho tu, mama vipi huko niambie. Kwa hiyo ananiambia kinachoendelea kule na mimi namwambia kinachoendelea huku. Ila mimi sijui kwa maana hapa mimi niko nyumbani, sijui naye kama umempokea kama mimi nilivyopokelewa huku. Ila tu Mungu awabariki sana. Mungu akuzidishie mamangu pale. Mungu akuzidishie sana mama, akuzidishie maradufu, mara 100 duniani na uzima wa milele. Iwe ushuhuda kwenye maisha yako yote kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Karibuni Mbalizi. Tunakaa Mbalizi ila tunashinda Iyunga na mke wangu, sijai mwacha. Kiniona nipo na yuko pembeni yangu. Tunakula chakula kimoja, tunakula vinavyofanana. Haleluya. Ila safari amenitenga. Tumbo lake linachagua vyakula nyie. Najisikia ukiwa. Kuna kitu nitamani nimpelekee lakini kinabaki. Bajeti imekuwa ndogo sasa hivi. Anakula malimao bei ndogo. Anakula mboga za majani shilingi 200. Siteseki sana. Hanywi soda tena, soda 700. Hanywi soda tena za nepi. Sitamwangusha. Mungu awabariki sana. Karibu baba. Karibu baba. Mungu awabariki sana.
Tumshangilie Mungu kwa mafundisho haya. Tumebarikiwa, tumefurahi kwa kuwa ameahidi kuja, ni kumshukuru Mungu pia. Basi wakati watumishi wa Mungu Tunaenda kuahirisha ibada, lakini kwenye saa 10 tusogee kwa wenzetu kule, angalau kanisa lionekane kwamba kuna mmoja wetu tunahuzunika, tulikuwa naye lakini sasa ametutoka, tutamuona tena kwa sura ya kwa uso, isipokuwa Bwana wakati ambapo atakusudia wote tukakutanike kule, tutakutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tenzi natukumbusha sasa, tuonane, tuonane milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuonana kule watakatifu. Kama tukishinda dunia tutaonana. Kwa hiyo.